السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo ikiwa ni tarehe 30 katika mwezi wa Safar mwaka 1446, ambao huo utakuwa ni mwisho wa mfungo tano. Ikimalizika mfungo tano unaingia mfungo ngapi? Mfungo sita. Je, tayeb. Habari za mfungo sita mwazijua hivi, sio wageni wa mfungo sita. Leo ni tarehe 3 katika mwezi wa 9 mwaka 2024 miladia, siku ya Jumanne. Manne. Tayeb. Katika nasaih zetu ambazo huwa tunazitoa hapa kuhusiana na masala ya wanawake, juzi tulikomea mahala panasema jawazu dufi bishuruti wa tahrimu alghinai wataswiri. Nasema kujuzu kupigwa dufu kwa masharti na uharamu wa nyimbo na mapicha. Na asili ya hii mada ni suali ambalo aliulizwa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, innahu fil awinati al-akhira. Aliulizwa, hakika ewe shekhe wetu, katika zama hizi za mwisho, wa bimunasabati bad'i al-ijazati as-sayfiyya, na kilinganisha na huu munasaba wa kuanza likizo ya wakati wa as-sayf, kathurat al-akhta'u fi munasabati zawaj, kumekithiri sana makosa katika minasaba ya ndoa, fil manazili, katika majumba, au qusur al-afrah, au kwenye yale makasr, yale majumba mazuri mazuri ya furaha, kama huku kwetu tukasema kwenye maukumbi na nini. Wa fil qusuri ashadd wa aqbah, na uko kwenye hayo majumba na maukumbi hayo ndiyo hilo jambo limekuwa baya zaidi. Mithlu darbi bimukabbir as-sawt, mfano kama watu kupeleka maspika huko, wanawake wakaanza kupayuka payuka na kuimba. Walghinai, ndio huko kuimba kughani, minan nisai, kwa wanawake, tena wanawake wa kando kabisa. Wataswiri video, na watu kupiga mapicha ya video. Fa aina alhayau wal khawfu min Allah. Sasa shekhe, hivi haya iko wapi? Na kule kumwogopa Allah ambapo watu walikuwa nako zamani, sasa hivi kuko wapi? Zamani mwanamke alikuwa hathubutu kuinua sauti yake mbele ya wanaume wa kando. Inapigwa mfano wanawake wa zama za kisahaba Walikuwa wakienda msikitini asubuhi, mwanamke kwa kuogopa wanawake anatembea na ukuta, anaiacha njia, tena pia haonekani, amejigubika jilbabu lake kwa ile giza giza, haongei na mtu huyo. Lakini wanawake wa siku hizi imekuwaje? Aina alhaya wal khawfu min Allah, ile hofu ya kumwogopa Allah iko wapi? Wa inda isda'i nusi min alghayurina, na wakati nasaha zinapotolewa kutoka kwa wale watu waliona wivu, ala maharimillah, wale watu wanaowafanyia wivu hawa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, yujabuna bilqawli, wanajibiwa kwa kauli inayosema ash-shaykh al-fulani afta bijawazi tabli, shekhe fulani mbona alitoa fatwa kwamba inajuzu kupigwa ngoma harusini. Fa idha kana hadha sahiha, sasa shekhe kauliza, ikiwa hii ni kweli kwamba wanawake wameruhusiwa kupiga hizo ngoma maharusini, afalaisa lihadha tabli dawabit, sasa je, hizo ngoma hazina vidhibiti? Hazina vidhibiti maalumu na sharti zake? Wa hududun tuwaddahu linnas, na mipaka maalumu ambayo itawekwa wazi mbele za watu, watu wakajua. Liyaqifa indaha haulai almutahawirun, ili waweze kuishilia hapo kwenye hiyo mipaka hao watu wenye kuharibu watu. Narju min fadilatikum idaha alhaqi lilmuslimina, nataraji kwa fadhila zenu ewe shekhe wetu utuwekee haki wazi, haki muiweke wazi kwa Waislamu. Wajazakumullahu khaira wa nafaa biilmikum, na Allah walipe kheri na atoe manufaa kwa elimu yenu. Wallahu yuwaffiqukum, Allah awafikishe katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Allah iwe kwenu na rehema za Allah na baraka. Haya ni maneno ya muulizaji, yani hayo yote tulikuwa tunazungumza ni maneno ya muulizaji, atengeneza swali kumuuliza Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh Muhammad akaanza kwa kujibu bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, nani pia amani iwe kwenu na rehema za Allah na baraka zake. Alhaqu fi dufu, iliyo haki katika dufu, ayyama al-ursi, katika masiku ya harusi, annahu jaizun, ni kwamba jambo hilo linajuzu, au sunnatun, au twasema hilo jambo ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu katika sunna kuna mara tatu: kuna sunnatun qawliya, kuna sunnatun fi'liya, na kuna sunnatun taqririya. Kuna sunna ya maneno, kuna sunna ya matendo, kuna sunna ya kukiri. Lafanywa jambo mbele yake Mtume alayhi salatu wassalam yuwakiri, na hilo lilithibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba dufu lilipigwa kwenye harusi na wala hajakataza, alikiri. Bali siku moja alimwambia Aisha radhiallahu anha, kwa nini hamjampeleka jaria huko kwenye harusi? Akaenda akaimba akasema, atainakum atainakum, tumekujieni tumekujieni, wa hayyana wa hayyakum. Kwa hiyo masala ya dufu kwa wanawake kupiga katika harusi hayajakatazwa. Idha kana fi dhalika i'lanu nikah, ikiwa lapigwa hilo dufu lengo na madhumuni ni kuitangaza ndoa. Ayuha alahibba, enyi ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika masala ya ndoa, ndoa ndiyo yatakikana itangazwe, uchumba ufichwe. Walakini Sheikh Muhammad anasema, lakini bishurutin, hilo dufu hilo lipigwe Kwa masharti maalumu. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, an yakuna ad-darbu bid-duffi, iwe hilo jambo la kupigwa hilo dufu, wa huwa ma yusamma inda ba'd an-nas bit-tari, nalo hilo kwa baadhi ya watu ndio linaloitwa tari. Wa huwa al-mahtumu min wajhin wahidi, nayo ni ngoma iliyofungwa iliyofunikwa upande mmoja, upande mmoja uko wazi. Lianna almahtuma min alwajhaini yusamma at-tabl, kwa sababu ile iliyofunikwa pande mbili hiyo yaitwa ngoma, na sisi hapa tunazungumzia tari, na ile ndio dufu hilo. Wa huwa ghairu jaizin, na hiyo ngoma haijuzu, kinachojuzu ni tari. Liannahu min alati al-azfi, kwa sababu hiyo ngoma hiyo ni katika ala za muziki. Walmaazifu kulluha haram, na miziki yote na ngoma zake ni haramu. Illa ma dalla dalilu ala illihi, isipokuwa ngoma ambazo dalili zimeonyesha uhalali wake. Wa huwa dufu, ambayo ni nini? Ni dufu. Tena dufu lenyewe hala al-ayami al-ursi, katika ile hali ya masiku ya harusi. Dufu inajuzu kupigwa na mpigaji ni mwanamke. Qala ash-shartu athani, sharti la pili, alla yashabahu muharram, hilo dufu hilo likipigwa lisiambatane na vitu vya haramu. Kalghinai alhabiti almuthiri lishahwa, kama mtu kuimba kulikopitiliza kunakoinua hisia za watu, mtu areresa kwelikweli abana pua, fa inna hadha mamnu'un, ikiwa hivyo itakuwa tayari imekatazwa, haifai. Sawaan kana mahu dhufun am la, ni sawasawa huyu mwimbaji huyu analo dufu hapo aliko au hana dufu. Wa sawaan kana fi ayami al-ursi am la, na ni sawasawa ni katika masiku ya harusi au si harusi. Akisema si harusi anamaanisha kama vile siku ya Idi, maana imeruhusiwa pia mwanamke au jaria binti mdogo kulipiga hilo dufu siku ya Idi au anapokuja mgeni. Ashartu thalithu, sharti la tatu, alla yahsula bidhalika fitna, hilo dufu hilo likiwa lapigwa huko kwenye harusi na hawa wanawake, kusiwe na fitna, kusitokee fitna. Kadhuhuri al-aswati an-nisaiya aljamilati lirijali, kama vile kudhihirika harusi sauti za wanawake, sauti nzuri kwelikweli za wanawake mbele ya wanaume wa kando. Ashartu rabi, sharti la nne, alla yakunu fi dhalika adhiyatun ala ahadin, isiwe kitendo hicho kinamuudhi mtu, ima majirani hapo au kuna mtu ni mgonjwa na mapresha yake, nyie hamtaki kujua, mwapiga dufu lenu tu hapo wala hamjali, kisa umeambiwa limejuzu. La, sio hivyo. Fa in kana fihi adiyatun, ikiwa kutakuwa kuna maudhi, kana mamnua, inakuwa tayari hilo ni jambo limekatazwa. Mithla tadhharu al-aswat, kama mfano kudhihiri sauti za hawa wanawake ambazo huenda zikawafitini wanaume. Wala yakhlu min fitnatin aidha, na vile vile hizo sauti za wanawake hata iweje haziachi kuwa na fitna kwa wanaume. Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-musallina an yajhara ba'dhuhum ala ba'd, na Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataza mpaka watu wanaoswali wasidhihirishe sauti wao kwa wao, kwa sababu sauti ile inamshawishi mtu fil qiraa, katika kisomo. Lima fi dhalika min at-tashwishi wal idha, kwa sababu jambo hilo linakushawishi baadhi ya watu katika swala na kuwaudhi. Fakaifa bi aswati ad-duhufi wal ghina, ikiwa tu hiyo ni swala, itakuwaje sauti za hilo dufu na huko kuimba? Kwa hiyo tukiangalia katika fatwa ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amelijuzisha dufu kwa wanawake duna rijali, Kinyume na wanaume. Wanaume wao haijajuzu kwa wao kupiga dufu. Lakini pia ieleweke ya kwamba masala haya ya wanaume kupiga dufu ni masala yameanza zamani sana, yameanza zamani kabla hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bado hajatimilizwa. Kunao baadhi ya wanaume ambao walipiga dufu, lakini dufu hilo Uislamu haujakuja kulikiri. Uislamu ulikuja kulikiri dufu linalopigwa na wanawake, tena jaria, binti vidogo vidogo. Ama dufu ambalo kwamba lilipigwa hapo zamani na wasiokuwa Waislamu, tena si Waislamu waliolipiga dufu hilo, ndio ambalo lilikuja likaitwa samai baadaye. Hatujafika kwenye maulidi bado huko, na leo ndio siku ya mwisho ya safari inshallah, kuanzia kesho na kesho kutwa na kuendelea mbele ni katika Arabeo al-awwal, sio mfungo sita. Mada zitakuwa ni hizo za maulidi hizo, kuwakumbusha watu kuto kujuzu kwa hilo jambo. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Musa, alikuwa akiitwa Musa. Katika Qur'ani jina lake huyu bwana aliitwa Samiriji. Alikuwa akiitwa As-Samiriji. Lakini pia alikuwa katika zama za Nabiiullah Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam. Sasa huyu bwana alikuwa ana itikadi mbovu katika zama hizo. Wakati Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam alipowaacha watu wake akaenda kule mlimani kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, kupewa kitabu. Musa huyu ambaye ni kafiri huyu akawaambia watu wakusanye madhahabu na nini, akatengeneza sura fulani ya mwanadamu, tena inatoa sauti kwa ajili ya kuwafitini watu. Ukimpiga hivi analia kama ng'ombe. Basi baada ya kumtengeneza yule mwanadamu akaanza kumwabudu na watu nao wakaanza kumwabudu. Wakaja pale chini yake wakawa wanayumba yumba hivi, huku wanafanya nini? Wanapiga dufu na kucheza na kuimba. Unaona, huo ndio uliokuwa mwanzo wa sanaa. Ni muda mrefu hata mtume hajaja, na ndio mwanzo wa wanaume kupiga hilo dufu. Lakini dufu hili la kupigwa ni wanaume, Uislamu haujalikiri. Uislamu umekiri dufu lenye kupigwa na wanawake. Ama wanaume walikuwa dufu wakilipiga kabla ya Uislamu kwa sura hiyo niliyoitaja, lakini pia mara nyingine walikuwa wakipiga wakati wa vita. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika vita vya Uhud, ambapo Mtume alipigwa na masahaba wengine mpaka wakakimbia na nini. Makuraishi walikuja katika vita vya Uhud, waliongozana na wanawake na huku madufu yanapigwa kuwashajiisha wanaume waweze kumpiga Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa unakuta dufu kupigwa na wanaume kuna ishara mbaya, kuna ishara mbaya katika pande zote mbili. Sasa haya maneno nitayazungumza kupitia kitabu hiki kinaitwa Kafu Raa, Kafu Raa an muharramat al-lahwi was-samaa لأبي العباس أحمد بن محمد بن علي بن حجر المكي الهيثمي الشافعي رحمه الله تعالى. Alizaliwa mwaka 909. Sasa hivi tuko mwaka 1446, sio? Huyu alizaliwa mwaka 909. Tumeelewana? Haya, akafa mwaka 974. Si mtu wa jana huyu, si Wahabi tena, basi ni Mshafi. Wale wanaojinasibisha na ushafi, si ndio wanaosema sisi mashafi, na si ndio hao wanaopiga sahani na madufu, sio tena wanaume. Sasa tumsikilize huyu mshafi asemaje kwenye ukurasa wa 76.
Asema tatimmatun, ukamilifu, huduru raqsi wassamaa, huduru majalisi raqsi wassamaa, hukumu ya kuhudhuria vikao vya watu kuyumbayumba, kucheza sio, wassamaa na samai. Samai ni ngoma maarufu sana, yajulikana huku kwetu. Nasikia leo ni samai, kesho ni maulidi, si ndio? Maarufu, jambo linajulikana hili. Madha yaqul, asema Sheikh huyu Mshafi, naqala al-Qurtubi, amenukuu al-Imam al-Qurtubi an al-Imam at-Tarsusi, kutoka kwa al-Imam at-Tarsusi au at-Tursusi, wengine wakaweka kwa shini, annahu suila, kwamba yeye aliulizwa swali an qaumin fi makani, kwamba kuna watu wako mahala. Sikilizeni vizuri hapo, watu sasa, imekuja watu si jaria. Yaqrauna shay'an min alqur'ani, wanasoma kitu katika Qur'ani, na ndivyo anavyoanza maulidi na samani, sio? Thumma yunshidu lahum munshidun au yanshudu lahum munshidun, kisha anaimba kwa ajili yao mwenye kuimba shay'an min ash-shi'ri, kitu katika mashairi. Fayarkusuna, watu wanaanza kuyumbayumba, wayatribuna, na wanaghani, wayadribuna bidufi washababati, na wanapiga dufu na nai. Halil huduru ma'ahum halalun am la, je, kuhudhuria na watu hawa ni halali au haifai? Ni wanaume hawa sasa. Al-Imam al-Qurtubi huyu ni Maliki, na katika madhahibu al-Malikia ni moja katika yale madhehebu mane. Faajaba, lakini anayenukuu ni Mshafi. Faajaba, akajibu madhhabu sadata sufia, hayo ni madhehebu ya mabwana wa kisufi. Si ndio kawaambia watu, waambieni watu nyie masufi, mwadanganya kila siku, mwawaambia nyie ni suni, nyie ni ahli sunna wal jamaa, sisi suni. Waambieni watu jamaa, sisi sufi. Wewe ukimwona mtu yuapiga madufu, mwana lijana dume lakini lapiga dufu, jua huyo ni sufi, sio suni. Lakini watu kwa sababu hawajasoma hawajui. Qala madhhabu sadata sufia, hayo ni madhehebu ya mabwana wa kisufi. Anna hadha batalatan wa dalala, na kwamba hii ni batili na upotevu. Ni Mshafi huyu anayenukuu haya maneno. Wama lislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulillah, na haukuwa Uislamu sahihi isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma raqsu, ama kuyumbayumba, watawajudu, na kupandisha midadi, fa awwalu man ahadathahu, mtu wa mwanzo kulizua hilo, ashabu Samiri. Tayari wale ndugu zangu kule Zanzibar wanasema tayari, umeelewa? Ashabu As-Samiri ni wale watu wa Samiri. Samiri ni nani? Rudi kwa mshahiri kule, mshahiri anasema idhil mar'u lam yukhlaq sa'idan takhallafat dhununu murabbihi wa khaba al-mu'ammilu famusa alladhi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursalu. Ni Samiri huyu alielelewa na Jibril alafu akawa kafiri. Ama Musa alielelewa na Firaun akawa mtume aliyetumwa. Ni kisa chengine tutakuja kukielezea siku nyingine hizi zinazokuja huko mbele. Qala fa awwalu man ahadathahu, mtu wa mwanzo kulizua hili ashabu Samiri, ni watu wa Samiriyu. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar, pale alipowatengenezea mwanandama ambaye ni kiwiliwili, anayo sauti, ukimpiga yualia kama ng'ombe. Faatau yarkusuna haulahu wayatawajaduna, Wakaja wakaanza kuyumbayumba pembezoni mwake na kupandisha midadi. Wa huwa ay arraqs, huko kuyumbayumba na kucheza huko, dinul kuffari wa ubadul ijli, ni dini ya makafiri na wenye kuabudu mwanandama. Wa innama kana majlisu nabi, lakini mambo yalivyo ilikuwa vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam maa ashabihi, akiwa pamoja na masahaba wake, kaannama ala ruusihim at-tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyao kumesimama ndege, wanaofia wakiyumbayumba ataruka, kama mlivyo nyinyi hapo mmetulia masikiliza dawa. Hivyo ndivyo masahaba walivyokuwa. Min alwaqar, kwa unyenyekevu waliokuwa nao wakati mtume akitoa dawa na nini. Fayambaghi ala sultani, inampasa kiongozi wa dola, kiongozi wa serikali, wanuwabe na wale manaibu zake, an yamnauhum, wawazuie watu hao, min alhuduri fil masajid, kuhudhuria kwenye misikiti. Ndio wanazungumza watu gani hapa, sio? Min alhuduri fil masajid, wasihudhurie kwa ajili ya hayo mambo yao, sio kukataza kwa ajili ya sala, hayo mambo yao hayo. Fil masajidi, kuyafanya hayo mambo yao kwenye misikiti, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo. Sehemu nyinginezo zinaingia kwenye viwanja na nini, kwenye mabarabara hayo, sio? Wala yahillu li ahadin, na wala si halali kwa mmoja yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, an yahdhura ma'ahum, kuhudhuria pamoja na wao. Wala yu'inahum ala batilihim, wala pia kuwasaidia wao kwenye hizo batili zao. Kwa hiyo wewe umekaa hivyo ukapata na kijidaftari, bwana mchango wa maulidi, ambia a, mchango wa samani, ambia a, hakuna hiyo. Hiyo ni taawun ala al-ithmi wal-udwan, hiyo ni kusaidia katika madhambi na uadui. Na Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msaidiane katika madhambi na uadui. Na uzushi ni madhambi, maana Mtume alisema kwamba iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu na wakataza na mambo ya kuzuka haya kwenye dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lenye kuzuka katika dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Qala al-Sheikh asema kwamba hadha madhhabu al-Imam al-Shafi'i, haya tuliyoyazungumza ndiyo madhehebu ya Imam Shafi'i. Na ndio maana soma vitabu vya Shafi vyote huwezi kumkuta Shafi kuna siku moja alihudhuria kwenye samai au kwenye maulidi ya mtu fulani, si maulidi ya ndoa wala ya mtoto kutolewa nje wala ya nani. Shafi hajapata kuhudhuria maulidi hayo, bali yapo maneno ya Imam Shafi akikataza samai isipigwe. Tarakna Baghdada, tumeuacha mji wa Baghdadi. Waqad ahdatha zanadiqu, Imam Shafi anasema, na mazindiki wamezusha huko uzushi, yusammunaha at-taghbir, wanauita at-taghbir ay as-samaa. Anasema wanawapoteza watu, wanawasahaulisha watu kusoma Qur'an na nini na kusali kwa sababu ya hiyo samaa. Huyo ndo al-Imam Shafi. Watu hawaelewi sunni nini wala sufi nani. Mashekhe wa kisunni hawajui kina nani, mashekhe wa kisunna pia hawajui kina nani. Mtu atangaza sisi sunni tu, kumwangalia mashekhe wake wote ni masufi na yale alionayo yote ni ya kisufi, lakini anajinasibisha na sunni tena ni Shafi, lakini Shafi huyo huyo anapiga vita watu ambao kwamba wanapiga samani. Aina antum washafi, mko wapi nyinyi na Shafi? Wapi na wapi kabisa. قال ابن حجر العسقلاني، قال ابن حجر الهيثمي، Ash-Shafi'i al-Makki قال هذا مذهب الإمام الشافعي، هذا ndio madhehebu ya Imam Shafi, wa Malik na Imam Maliki, wa Abi Hanifa na Imam Abu Hanifa, wa Ahmad na Imam Ahmad bin Hanbali, wa ghairihim na wengineo, min a'immati almuslimina, miongoni mwa maimamu wa Uislamu. Intaha kalamuhu, intaha kalamu hadha al-imam, yamemalizika maneno ya huyo imamu. Fata'ammalhu wahfadhhu, yazingatie na ufanyaje na uyahifadhi. Fa innahu alhaq, hakika hayo maneno ndiyo haki, wa ghayruhu batil, na yakija mengine yakileta mengine huko ya kupamba pamba ili hili jambo lijuzu, hayo ni batili. Alladhi ghayatuhu, ambayo mwisho wake alqati'atu wal atham, ni watu kukatana na kujipatia madhambi. Hiyo ndio samai. Nadhani mmeielewa vizuri kabisa. Kuna tofauti kati ya dufu na samani. Dufu limeruhusiwa jaria aende akalipige kule harusini, aimbe nyimbo za harusi, tena sauti yake isipayuke payuke, tena wawe ni wanawake wenyewe huko peke yao, hakuna cha mlango wala kiamu wala mmoja kusimama kutoa mawaidha wala hakuna mambo hayo. Huo mseto wa watu maulidi yamepiga kiamu, watu kuitana kwenda kula vyakula, watu mmoja kutoa mawaidha, mmoja kufanyaje. Huo mseto nani aliyeuleta? Darasa itakayofuata huko mbele ndio mtamjua mwanzilishi wa huo mseto ni nani. Mwenyewe akauita maulidi ya Mtume, ni nani huyo? Umeelewana? Je, alikuwa ni Msunni? Alikuwa ni Imam Shafi? Alikuwa ni Imam Ahmad bin Hanbali? Au alikuwa ni Abu Hanifa? Au alikuwa ni Imam Maliki? Au alikuwa ni Ali bin Abi Talib? Au ni Abu Bakar Siddiqi? Ni nani huyo? Tutakuja kumjua katika darsa itakayofuata huko mbele biidhnillah tabaraka wa taala, hatta ta'lamu dalala ahli albid'a wazayg. Tutayazungumza hayo vizuri kabisa ili muweze kujua upotevu wa hawa watu wa bid'a, mjue wamepotelea wapi. Kwa hiyo kuanzia leo eleweni samai ilikotoka ndo huko. Kwa hivyo si katika kitu ambacho tutatakikana tukifanye katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini leo hii imefikia baadhi ya watu kukatana kwa sababu fulani amekataa kuchangia nini? Kuchangia samani au maulidi, waliyadhu billah. Idhan alyawm naktafi bihadha alqadr, tutaishilia hapa, kisha hiki tutaendelea nacho baadaye huko tukimaliza huu mchakato wa haya mambo ya maulidi, nani kayaanzisha na nini, hukumu yake katika Uislamu, wanasemaje masheikh? Maana huwezi kusema anasemaje Allah au Mtume, maana ni jambo limezushwa, dini ilikuwa ishakamilika, maulidi hayapo. Haya, hiyo aya itakayozungumzia maulidi ni aya ipi? Atakayeileta ameipindisha, amefanya tawili, kwa sababu haya yalizushwa kama utakavyoona huko insha Allah karne ya 4, yani ilipita miaka 400, hakuna kitu kiliitwa maulidi. Yani Mtume aliishi akafa, ikapita miaka 100, kisha miaka 100, kisha miaka 100, kisha miaka 100, ikaongezeka na 21. Ndipo anakuja anatokezea mtu anasema, mwaonaje tukaanzisha jambo la kumsifu Mtume tukaadhimisha mazazi yake, si litakuwa jambo zuri? Mbona wale wenzetu manasara wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, na sisi mwaonaje tukaanzisha? Watu wakafikiana, basi tuanzeni. Likaanzishwa baada ya miaka 400. Mtakuja kumjua huyo ni nani, kwa sababu sisi hatubaitishi hivi vitu, tulivitafuta hasa tujue kwani haki wapi, mbona tutatizika kule kwetu tunaona hizi ngoma zipo, lakini huku Maka na Madina hazipo, pana nini hapa? Tukaanza kutafuta mpaka tukagundua la kumbe. Kwa hiyo msiwaze, inshallah tutakuja kuwasikia ni kina nani taratibu, hata taalamu, mpaka mtaelewa upotevu ulikujaje. Kwa.